Mwenendo wa soko la hisa kwa wiki ya tarehe 9 mwezi wa Septemba 2023. Tunaona kwenye upande wa ukubwa wa mtaji, tunaona upande wa hisa katika kipindi cha tarehe 9 mwezi wa 9, ukubwa wa soko la ndani tukimaanisha domestic market capitalization umepungua kiwango cha asilimia 0.1 kutoka trilioni 10.35 hadi kufikia trilioni 10.34 kwa wiki ilishia tarehe 9. Na hii ni kutokana na kupungua kwa bei za kampuni za Mwalimu, Swissport na CRDB. Lakini vile vile kwa kipindi hicho hicho cha wiki ya tarehe 9 Septemba tunaona kwamba ukubwa wa mtaji jumla wa uwekezaji kumaanisha total market capitalization pia ulikuwa umeongezeka kwa asilimia 0.76 kumaanisha kutoka trilioni 15.88 hadi kufikia trilioni 16 kwa wiki ya tarehe 9 Septemba 2022. Na hii ni kutokana na kuongezeka kwa bei za kampuni za ndani lakini na zile za nje kama ile ya National Media Group, ya benki ya KCB na Jubilee Holding Limited. Lakini vile vile tunaona kwenye upande wa hati fungani kwa wiki iliisha tarehe 9 Septemba, tunaona kwamba thamani ya hati fungani zilizoorodheshwa zilikuwa zimeongezeka kwa bilioni 1, ikimaanisha kutoka trilioni 16.10 hadi kufikia trilioni 16.11. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa mauzo ya hati fungani za serikali. Kwenye upande wa ukwasi, kumaanisha upande wa hisa, kwenye wiki ilishia tarehe 9 Septemba, tunaona kwamba ukwasi umeongezeka kwa shilingi milioni 760 ikiwa ni ongezeko la asilimia 10 kutoka bilioni 7.46 hadi kufikia bilioni 8.22, na hii ikiwa ni kuongezeka kwa wawekezaji kutokana na wawekezaji wa nje. Lakini vile vile kwenye ukwasi huu tunaona kwamba kuna kampuni ambazo zilichangia, kuna kaunti ambazo zilichangia kwenye ukwasi huu, na tunaona kwamba kaunti ya NMB ndio iliongoza kwa kuchangia, ilichangia bilioni 6.88.8 ikiwa ni sehemu ya mauzo sawa sawa na asilimia 82.32. Lakini vile vile tunaona benki ya CRDB pia, kaunti ya CRDB ilichangia bilioni 1.04, hii ni sawa na asilimia 12.66. Lakini tunaona kaunta ya sigara pia ilichangia milioni 206 sawa na asilimia 2.50. Tunaona kaunta ya DSE pia ilichangia milioni 118 ikiwa ni sawa sawa na asilimia 1.44. Na kuna kampuni zingine pia zilichangia kwenye miamala ya mauzo kwenye kaunta zake. Tunaona kulikuwa kuna Twiga Cement, kuna kampuni ya Nicole, Tanzania Oxygen Limited, Benki ya Mwalimu, Twiga, Swissport, TBL na kadhalika. Lakini tukienda kwenye ulinganifu kwa upande wa washiriki wa wawekezaji wa ndani na nje, tunaona kwamba wawekezaji wa ndani walichangia asilimia 59 ya uwekezaji, wakati wawekezaji wa nje walichangia asilimia 41. Kwenye upande wa hati fungani katika wiki ya tarehe 9 Septemba, tunaona kwamba miamala iliyofanyika kwenye upande wa hati fungani ilikuwa ni ya thamani ya bilioni 52.78, ikiwa sawa na punguzo la asilimia 52 ikilinganisha na miamala yenye thamani ya bilioni 109.39 kwa wiki iliyoishia tarehe 2 Septemba. Kwa mwezi wa Septemba, uwekezaji katika hati fungani kwenye upande wa kwa mfumo wa kununua na kuuza, naona kwenye soko la upili tunaona kuwa ni shilingi bilioni 84.08 ambazo ni kama ifuatavyo. Kwenye upande wa hati fungani za miaka 10 changizo lake lilikuwa ni asilimia 13.27, lakini kwenye hati fungani za miaka 15 ilikuwa ni asilimia 35.99, miaka 20 ilikuwa ni asilimia 26.33, miaka 25 ilikuwa ni asilimia 24.37. Na ripoti hii imeonyesha kwamba wawekezaji walipendelea kununua zaidi hati fungani za miaka 15 na zile za miaka 20.